Asha,
Ah, shemegi. Karibu sana shemegi yangu.
Umesikia nimetaja jina gani?
Asha.
Umesikia nimetamka jina gani?
Sisi Asha.
Puze sana wewe. Wewe ndio Asha wewe. Mimi nimekuja hapa namtaka Asha. Asha!
Kaka, mimi siendi.
Toka!
Mimi siendi kuna
Mpuzi, toka huko. Pumbavu wewe.
Siendi, siondoki. Siondoki mimi nakwambia Beka, siondoki.
Wewe, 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 wewe.
Siendi na Beka.
Takung'oa mkono na panga sasa hivi. Sikiliza wewe mpuzi. Achana na dada yangu. Nitakuja kukuua wewe. Achana na dada yangu leo iwe mwanzo na mwisho. Twende nyumbani huko. Twende. Pumbavu wewe.
Asha.
Asha. Asha, wewe ni mdogo wangu na mimi nina haki katika maisha yako. Siwezi kubali jambo baya lolote likutendekee wakati mimi niko hai. Nina uchungu na wewe Asha, mimi kama ndugu yako. Hebu mwangalie yule Bujra, mwangalie hali yake yule Bujra, atakusaidia na nini katika maisha yako wewe eh?
Kaka, nakwambia hivi, nampenda Bujra. Humtaki ni Bujra, unamtaka ni Bujra.
Asha, wewe wakutamkia maneno hayo mimi?
Zoea hiyo sauti. Humtaki.
Waniambiaje wewe? Waniambiaje?
Kaka, unanipiga mimi kwa sababu ya mpenzi wangu. Unanipiga mimi. Unanipiga mimi kaka.
Asha! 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 Fungua mlango! Asha, fungua mlango! Asha! Jamani. We Asha wewe. Ah! Asha! Wewe usije ukanidhuru we Asha. Asha, fungua mlango jamani. Asha! Ah, huyu mtoto ana nini jamani huyu? Asha! Asha!
Ah, Jeka. Salamu alaikum.
Ah. Mzee Mahfudhi.
Naam babu. Za masiku.
Salama salama.
Ah, sasa mvipi babu, hadi ndeni bwana. Namna gani mbona mgeni wangu sijampata hapo nyumbani?
Mguu unauona alikuwa mimi naja huko kwako.
Ehe.
Jana yule mwenzako alikuwa aje, lakini jioni akasema yuumwa na kichwa, kamwambia wewe tulia, kesho mimi nitakuchukua nikupeleke kwako nyumbani.
Naam.
Mzee Mahfudhi, wewe umekuwa kama familia sasa, yule ni mkeo, tamleta jioni.
Sasa hilo neno kama ndio silitaki. Mimi ni familia. Kwani huko kwangu sina dawa mimi? Sasa kumpa yule dawa.
Dawa ziko, niwie radhi kwa hilo bwana shemegi, niwie radhi shemegi bwana.
Sasa bwana. Ehe.
Mkeo leo jioni nakuletea, nakuletea mzee.
Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa Beka.
Ah, shemegi, shemegi, hatuwezi kufikishana hapo, hatuwezi.
Tafadhali.
Leo jioni ameenda kuchota maji tu huyu mkeo, akija mimi namleta.
Yaani bado sasa nichote maji. Ah, Beka sasa. Usinizeeshe bwana mke wangu bwana.
Huyu mtu bwana haja kuwa wako rasmi bado, huyu ni dada yangu, ana haki ya kunifanyia kazi.
Ah, we namna Ah, we namna gani bwana?
Kuanzia leo akija kwako basi itakuwa
Sasa sikiza. Kile nilichokupa
ndiyo.
atakapotia guu tu kwangu hivi. Ah. Bwana na kuongeza bakshishi ya juu.
Ehe. Ah, kama una chochote nipe saa hii kwanza.
Ah, we urongo urongo. Ah, sikuamini urongo urongo urongo. We mlete na vyangu malizie.
Ehe.
Sawa bwana.
Sawa.
Tukiajaliwa bwana.
Jioni inshallah namleta.
Tafadhali. Tatayarisha mapochopocho huko bwana.
Sawa sawa, mambo yasiyo marefu, mimi namleta,
Sawa bwana. Pamoja babu. Haya.
namleta.
Haya babu.
Asha, Asha mdogo wangu. Ah! Asha. Ah! Ah! Asha! Ah! Ndo kwa Bujra huko. Namfuata huko kwa mpumbavu wake Bujra.
Bujra!
Asha. Asha, nini mbaya?
Kakangu Bujra ni wateta mpaka amenipiga.
Beka amekupiga? Mama.
Sirudi huko Bujra.
Basi. Sasa urudi ukiwa hapo, si unajua ataniletea madhara mimi tena.
Kwani unipendi Bujra?
Si masuala ya kupendana. Mimi wajua nakupenda, lakini ndugu yako ni mkorofi kweli kweli. Mimi nafanyaje?
Asha! Asha! Asha yuko wapi? Bujra, Asha yuko wapi?
Asha si umeondoka naye? Asha umeondoka naye hapa ndugu yangu. Mbona
Mimi nimeenda na Asha nyumbani, Asha amenitoroka na najua amerudi huku kwako. Dada yangu yuko wapi?
Asha ametoroka. Mimi hata sijui yuko.
Asha umemficha humu ndani?
Hayuko ndani Asha.
Asha umemficha humu ndani Bujra. Naingia humu Asha.